Mtazamaji, baada ya mwenzangu Ben Chumba kuwajibika, karibu sasa tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha michezo cha shule za upili humu nchini ambaye ni mbunge wa sasa wa Kibra Peter Orero ametoa wito kwa wizara ya michezo kuandaa mashindano zaidi ya michezo na warsha kwa taasisi za masomo humu nchini kama njia ya kuunda taaluma kwa kizazi kijacho. Orero alikuwa akizungumza katika uwanja wa kimataifa wa michezo wa Kasarani wakati wa hafla ya kufunga mafunzo ya makocha wa shule za upili.
Akizungumza wakati wa hafla ya kufunga mafunzo ya makocha wa shule za upili katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani, mbunge wa Kibra Peter Orero alisema uendelezaji wa vipaji katika umri mdogo ni muhimu kwa kuwa itasaidia vijana kung'ara katika michezo siku zijazo.
As a sportsman, you cannot succeed in sports without going to grassroots level. That is where we nurture, we spot talent. And I think this country is a high time that we started our games from the very, very grassroots, so that we give opportunity to all Kenyans from all walks of life.
Orero pia alitoa wito kwa waziri wa michezo Ababu Namwamba kufanya kila awezalo ili kuhakikisha kuwa Kenya inafuzu kwa mashindano ya kimataifa ya michezo kama vile kombe la dunia. Orero aliipongeza KBC kwa kujipatia haki za kutangaza fainali za mwaka huu za kombe la dunia.
One of the greatest, and I think government has really invested in KBC. I want to urge all Kenyans that now that we are heading for World Cup, one of the channels that has been with us for a long time is KBC. I would wish that all of us will tune to KBC, see the games live from KBC, because this is one of our longest serving stations.
Naibu mwenyekiti wa shirikisho la michezo wa mpira wa wavu humu nchini Charles Nyaberi aliahidi kufanya kila awezalo kuhakikisha kuwa mchezo huo unaanzishwa mashinani.
Foundation training is very, very important for development of coaches, especially in educational institutions. We are also very happy that they drew participants from the primary schools and secondary schools, which are the two institutions that are key in talent spotting and talent developing.
Kozi hiyo ya siku 4 ilileta pamoja zaidi ya makocha 15 kutoka pande zote kote nchini. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.